Hayo yamesema na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye wakati wa uzinduzi wa aplikesheni ya CRDB Benki Wakala inayomwezesha wakala wa benki hiyo kutoa huduma za kifedha kwa kutumia simu badala ya mashine.
Ni fursa kwenu ya kujiongezea faida katika biashara na nawaomba muichangamkie, lakini pia ni fursa ya kuwa sehemu ya wachochea mabadiliko ya sekta ya fedha nchini kwa kufanikisha ujumuishi wa kifedha kwa Watanzania wote. Rai yangu kwa CRDB wakala wote ni kuhakikisha mnafuata maelekezo na miongozo ya utoaji huduma iliyowekwa na Benki Kuu na Benki ya CRDB katika kutoa huduma.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema kuanzishwa kwa huduma za kibenki kwa wakala umeongeza upatikanaji wa huduma za kifedha nchini hususan maeneo ya vijijini.
Kufanya hivyo, tuna imani wigo wa kukusanya kodi utaongezeka. Tunapoongea sasa, mawakala wetu wanahudumia wateja wa benki ambao wana akaunti kwetu karibu 30%. 60% ya huduma wanazozitoa ni kwa wateja ambao hawana benki account. Tukiongeza wigo mpana, Watanzania wanapenda kulipa kodi zao, changamoto wanapata jinsi ya kulipa na mwendo mrefu wa kwenda kulipia. Kwa hiyo watalipa kodi zao vizuri zaidi.
Benki ya CRDB inakuwa benki ya kwanza nchini kuzindua application inayomwezesha wakala kuweza kutoa huduma za uwakala kwa kutumia simu badala ya mashine. Bernard Mbonda, ZBC, Dar es Salaam.